Baba, usifanye hivyo.
Sasa taenda kupoteza kwenye hii dunia, yaani hutaonekana.
Baba, ndo unafanya nini hivyo?
Na wewe usiongee chochote, naweza kukufanya kama mwenzako.
Sio nisiongee chochote. Nifanye tu baba, nifanye, maana nimechoka na vitendo vyako.
Alafu nilikuwa nakuona ndio mwanangu mwenye akili, kumbe na wewe takataka. Nikukute nyumbani.
Kijiji cha Sonko. Sonko.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Zangu za huko tokako.
Salama.
Mbona kishali hivyo na sio kawaida yako?
Kawaida tu.
Mimi kuna kitu tu nimekuja hapo kwenu sijakukuta. Mdogo wako kaniambia umetoka. Ulikuwa poa?
Mimi ni mtu mzima, utaanzaje kuniuliza maswali hayo?
Mimi kuna taarifa tu nikuja kukuletea wifi yangu. Kakangu anashindwa kula, halali usiku. Muda wote tuko tunakula, tunaongea. Anakuwa anakuongelea wewe tu.
Yaani familia hiyo kwa kuigiza mko vizuri sana.
Kivipi?
Sasa mimi ananihusu nini? Ale, anywe, sijui, yani ale asile hayanihusu. Mimi kama nani mnakuja kuniambia hivyo?
Nafu mdogo na nafu. Wewe si ulikuwa unampenda Ian wewe unasema mimi siwezi nikakaa bila Ian, mara uje wifi yangu sio kamkenda kamerudi.
Kumbe nilikuwa ila kwa sasa simuhitaji. Hivi nyie, naomba niwaulize swali. Kwenye familia yenu mnanitakia nini?
Kwanza unaweza kunipa sababu kwa nini humtaki kakangu? Na upendo wote ule alikuwa anakuonesha.
Simuhitaji. Kama nilikuwa nampenda ni zamani, kama alikuwa ananipenda ni zamani, ila kwa sasa simtaki hata kumuona tena. Yani sijui niseme familia nzima sitaki hata kuiona.
He? Mimi sitaki kuniona nimekukosea nini? Kwa kosa lipi nililokukosea mpaka mimi na mdogo wangu sitaki kutuona? Ugomvi wako wewe na kakangu ndio unatuletea mimi na mdogo wangu.
Yaani hamna hata aibu. Wewe ni mwanamke. Alafu mimi nikajua labda umenisimamishia kitu cha muhimu, kumbe ni hicho.
Hicho kipi?
Mimi na kakako tulikuwa, sio kwa sasa,
Yaani siamini kama unaweza ukamfanyia kitu kama hichi kakangu. Siamini kabisa na sikukutarajia kama unaweza ukafanya vitu kama hivi.
na inabidi muamini. Kakangu yananiua.
Unafikiri sometimes tuage tunauaje.
Wow, shem.
Uko nani?
Sio shemeji yangu jamani.
Kwanzia lini?
Samahani sijajia, sijui Kaselini nimemkuta.
Hivi shemu kwa nani kwanza?
Ni nani huyo?
Hivyo wewe umesahau siku ile ulivyotuaibisha mbele za watu.
Shida nini shemeji yangu? Labda kama
Wewe tena ukome. Mimi sio shemeji yako, sawa?
Ni nani huyo?
Sio roho mimi.
Wow, malkia wa moyo wangu, asali ya moyo wangu. Habari. Usinifanye hivyo Kaselini, mpenzi wangu. Kumbuka mimi nakupenda. Kumbuka nakupenda Kaselini. Alafu Yani atakupa nini? Yani sema achana naye. Atakusaidia nini labda wewe yani mwanaume mwenyewe maskini. Niangalie mwanaume mtanashati, mwenye azi.
Kelele.
Kaselin. Subutu kunipiga Kaselin. Kaselin.
Hivi wewe ulikotoka huko umekosa vitu vya kuongea mpaka unakuja hapa? Alafu naomba nisikilize. Kuanzia leo hii umepaona hapa? Umepaona eh? Sitaki nije nikuone nyumbani. Nimemaliza.
Kaselin.
Baba unaenda wapi huko? Samani, usije ukatubebea vitu vingine huko. Naomba uende huko.
If I say I need you, say you need me too. If I say I want you, say you want me too, my baby. If I say I love you, say you love me too.
Last easy.
If I say I want you, say you want me too.
Kafe. Kasilini.
Karibu.
Ah, sauti hiyo.
Wewe tena.
Ha. Unajua nilipita kwenye nani huko kwenye majani majani nini.
Kama kawaida yako. Yaani lazima ulipita kwenye majani kwenda kupeleka umbea.
Hau nyama hizi hapa. Vipi?
Safi mzima.
Uko poa? Aje basi.
Hiyo salamu vipi? Mbona kafikiri mkono unang'ang'ania kwako?
Nisogelee basi, kwa shida ni huo umbea wa asili. Sogea.
Kama ni upumbavu.
Kwa sababu sogea tu kwa madaya. I say yani amekupata.
Ongea point.
Sasa sikia. Katika zile harakati zangu za hapa na pale nini? Nikamkuta bwanako nikamkuta. Mbona ulizi bwanako? Au kwa sababu unamjua sana?
Nyosha maelezo kwa sababu namjua.
Asante. Bwanako Ian nikamkuta. Yupo kwenye ule mkwaju. Kamshikilia mtoto Donata. Si unajua zile kama wazungu. Devi alipokuja na ile simu ya touch ndo akatuoneshaga wazungu wafanya. Ndo ndugu zako.
Ongea point. Mambo ya Devi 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 mimi hayanihusu. Ongea point iliyokuleta hapa.
Devota Donata. Tunaona hata Devota tena. Donata. Na yule nani? Mme wako Ian ni wapenzi. Nimewakuta, nimewashuhudia kwa macho yangu. Kwa macho yangu haya mawili.
Oh.
Wako kwenye kula bata baba.
Kama kawaida yako baba. Ushafikisha.
Sasa sikiliza.
Unataka nini?
Yaani mimi naona yule pale anakupotezea muda tu. Yaani hamna kitu chochote. Chukua.
Hivi wewe. Na hapo ulipo utajiita mwanaume au wewe utajifananisha na Ian?
Acha hizo basi.
Alafu nataka nikwambie kitu hiki. Kuanzia leo utakaponiona, yaani weka bangi na serikali. Hivi na wewe hapo utajiita mwanaume? Yaani wakisema Ian na wewe mpite mbele, na wewe utajiita mwanaume? Alafu naomba nisikilize kaka. Naomba nisikilize kwa makini. Ya utakavyoniona.
Nani kidole?
Utakavyoniona. Nione bangi na serikali. Sitaki mazoea. Naomba uende.
Sikio.
Nenda. Tumeelewana?
Hayo sio maisha.
Nimekwambia nenda. Niingie ndani, nitoke nje nikukute.
Yaani unajua tusipokuwa makini kwenye hili swala, mganga atatutawala sana.
Yaani huwa najifikiria muda mwingi sana. Hii maya sijui imekumbwa na nini.
Iani.
Ah, Bwana Tenge.
Iani huyo.
Vipi Bwana Tenge?
Inakuwaje brother? Inakuwaje bro?
Kama kaa chaombea.
Fresh?
Unyama sana.
Uhakika?
Karibu.
Mpa chuma ya msaada hii.
Haya, kuhusu msaada imenisaidia babako.
Msaada
Leta ongea kitu kuleta eh?
kitu cha Devi. Hichi chuma ya town kabisa hii hapa bidhaa.
Sasa sikia. Nikuulize swali. Kimekuleta hii kitu cha Devi au kimekuleta nini? Kama kitu cha Devi umeshaongea unaweza ukaenda.
Hamna, mimi naye tuzuliani kiongozi.
Samani Tengelele.
Tena.
Mbona unakuwa mbea sana? Hivi umbea utaacha lini? Mbona wewe hiyo jezi ya Mbeya City kipindi mimi nashabikia Mbeya City nilikuwa navaa mimi ila nikakugea wewe mpaka sasa nashabikia Yanga.
Alafu na ni mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume. Shobo tu.
Utavalishwa vijola wewe mtoto wa kiume, kuwa na kifua.
Utaniumiza sasa. Sasa kiongozi, sawa. Tuachane nayo. Tusameane kwanza. Tuachane nayo. Sasa nikaa nimelala pale nyumbani. Unajua shamba langu la pale chini kwa nani, kwa mama Wazuri.
Sasa shamba lako liamua nini?
Bwana mimi leo nikasema nimetoka shambani, sasa ngoja nipumzike bwana. Umeona? Ile nimepumzika, nimelala pale. Ghafla kaanza kuota ndoto mamangu ananijia. Sasa ndo amenijia sasa, nisikilize. Umeona? Alichoniambia mtoto wa mganga yule Dusan analana. Sasa mimi tulia.
Unajua hapa tupo nje.
Mbona kama anapayuka payuka huyu?
Unavyoongea habari za mganga na mtoto wake, jitahidi kidogo punguze sauti.
Sawa sawa. Lakini nikaona haifai mimi nikae nayo hii siri.
Mtoto wa mganga.
Lazima nije nikwambie wewe mkombozi wa kijiji, mtoto wa mganga Dusan.
Hapo hapo kuna mtu mwingine umemwambia taarifa hizi tofauti na sisi.
Hamna, yani mimi ndo nimetoka nyumbani saa hizi ndo nimekuja hapa nije nilete taarifa.
Okay. Sasa
Kwa sasa hivi hapa ndo natoka hapa niende kusambaza kwingine.
taarifa hizi usimfikishie mtu wa namna yoyote. Ibaki siri yako na sisi tu. Sisi tunaelewana?
Nimejua kitu hapa. Unaweza kuta maneno anayoongea Tenge yana ukweli ndani yake.
Ndio.
Unajua mwenyewe tabia za huyu mtoto wa mganga Dusan kwa kweli sizielewi.
Ehe. Unakumbuka aliwabaka wale mabinti kule nanili kule nani kisimani?
Kiachana na hilo.
Kasuka.
Nakumbuka pale kilabuni niliwaambia mtoto wa mganga nilimwona anakula nyoka. Hicho kitu ulichokuja kukiongea inaweza kaa kina ukweli ndani yake. Sasa tunakuomba, tunakujua, tunaomba punguza mdomo, usimwambie mtu yoyote hizi taarifa. Na endapo utapozitoa kitakachokukuta, maana nadhani unamjua vizuri mtoto wa mganga pamoja na mganga. Ukizisambaza hizi taarifa, mganga kapata ujumbe, kitakachokukuta Tenge, usije ukasema sikukwambia.
Samahani lakini mimi sio mbea. Nilikuwa naleta tu taarifa. Kwani kuna kosa mimi nimefanya?
Na umeambiwa hivyo kwa sababu tunakujua tabia zako, wewe ni mnoko hapa kijijini.
Unaweza ukaenda.
Sema sawa. Sasa unasikia? Mimi naondoka sawa. Lakini lifanyie kazi, mimi nakuamini.
Sawa sawa, nashukuru kwa taarifa.
Au vipi? Lakini hiyo suruali hiyo.
Mdomo, mdomo, chunga mdomo.
Nenda chaombea, nenda. Tengelele. Unoko tu.
Wewe mwanangu, mshukuru sana Devi.
Mlitaka mpendeze wenyewe. Nenda.
Sema baridi mwanangu, au vipi?
Nenda sawa.
Umetisha mwanangu na suruali yako.
Haya,
Oh, olomi genius.
Nenda wewe mshamba tu mbea, noko.
Hiyo tai hiyo.
Ila chonde chonde. Chonde. Chunga mdomo wako.
Usiwaze hilo limeisha. Kijiji kizima watajua.
Hivi unamwelewa huyu?
Yeah. Unajua watu wengi wasichokijua kwenye hiki kijiji, huyu jamaa anamchukulia kama ni mmoja ambaye ana mdomo sana.
Ndio.
Lakini kwenye vitu vyote anavyokujaga kuniambia mimi, ndio.
Ndio.
Inakuwaga na ukweli ndani yake. Ili swala alilokuja kuniambia na 100% lina ukweli ndani yake.
Kijiji cha Sonko. Sonko.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Sonko.
Ooh la la la, ooh na na na, ooh mama ma, ooh luma.
Sonko.
Imani potofu, uongozi mbaya, ngono ngono zembe na ushirikina, yani changamoto kijiji cha Sonko, kijiji cha Sonko, kijiji cha Sonko, upendo wa dhati kijijini mwetu na unafiki miongoni mwetu.
Sonko. Sonko. Sonko.
Wanapendana, wanachitiana, wanaachana, wanagombana, wanapatana, wanachinjana.
Sonko. Sonko.
Ooh, la la